Kaachilia kila kitu kimeenda Ifakara. Kwa hiyo huku hajakusanya ushuru. Kwa hiyo kinachotokea nini? Wananchi wa Mlimba, sio tena jenga boma, malizia boma. Sio tena watendaji walipwe na mkurugenzi hana hela. Kwa hiyo hela za watendaji changia mishahara yao. Wenye viti wa vijiji, kama kuna posho za kuendesha vijiji, changia wananchi. Kama tunataka kuboresha kitu chochote katika halmashauri yetu, wananchi mchango. Kwa hiyo hapa tukiachilia ushuru huu unaotozwa katika hili eneo usitoroke kwenda Ifakara. Tukiuachilia, ina maana tunakubaliana na wananchi wa Mlimba pamoja na Mchombe, tunakubaliana kila mwaka labda watatukadiria mtu mmoja mwenye nguvu kuanzia miaka 18 na kwenda juu, ukitoa wazee tutakuwa tunachangia 300,000 kwa mwaka kwa ajili ya maendeleo yetu. La sivyo barabara za vijijini zitakuwa hatujengi, maboma tutakuwa hatumalizii, sijui kila kitu. Yani sasa tutakuwa sisi nyang'a nyang'a. Sasa hapa tuna mambo mawili: tukazanie mkurugenzi huyu akusanye mapato pale, au tuachilie mapato yaende Ifakara halmashauri nyingine, sisi huku tuendelee mchango. Maana lazima tukubaliane hapa, maana bila kukusanya hatafanya chochote huyu mkurugenzi. Lakini nimegundua kwa nini watu wengine wanapeleka mpunga Ifakara, kwa sababu kuanzia kwa mfano kata ya Mbingu, Mofu, Idete na Mwawala hawana umeme. Kwa hiyo wanachukua mpunga anapeleka wapi? Ifakara. Ndio maana nimekazania tupate umeme, wawekezaji waje wafunge mashine kubwa za kumenya ili mpunga wote umenywe ndani ya jimbo letu, halmashauri yetu. Kwa hiyo mtu akitoka na mchele atalipa ushuru wa mchele, akishalipa ushuru wa mchele mapato yatabaki katika halmashauri yetu, sisi tutapata maendeleo. Kwa hiyo atapitisha mchele wake halmashauri zote, hatadaiwa tena, kwa sababu risiti atakuwa nayo mpaka atapeleka sokoni anakotaka. Huo ndio utaratibu. Lakini tukiachilia mzee, kwanza halmashauri yenyewe niliyoiomba hii hatutapata kwa sababu ina vigezo. Ili muachiliwe mujitegemee, mtaambiwa nyinyi mna uwezo wa kujitegemea. Katika mwaka mmoja mlishakusanya ushuru shilingi ngapi? Kwa hiyo lile geti litatusaidia sisi kutuakisi, yani kutupambanulia kwamba sisi tuna uwezo wa kujitegemea, tupate halmashauri yetu. Kupata halmashauri, mafungu mengine yanatoka serikali kuu yanakuja kwenye halmashauri kwa ajili ya maendeleo. Hapo tutakuwa tumesogeza maendeleo karibu kwa wananchi. Hiyo ndo nia yangu kama mbunge, na siogopi kusema, lazima nisimamie ukweli. Bila hivyo nitakuwa nadanganya wananchi, kumbe maisha yanaendelea kuwa magumu. Hapa mji mdogo. Kwa hiyo wakiushapatisha tu mji mdogo, sasa hivi mji mdogo haui na vijiji. Mji mdogo baadaye vitongoji ndio itakuwa kama mitaa. Baadaye tutaenda kwenye uchaguzi wa vitongoji, kutakuwa hamna serikali ya kijiji na wajumbe wake, alafu vile vijiji zitageuka kuwa kata. Ndio maendeleo, maana ya mji mdogo. Yaani tunakokwenda tukitoka kwenye mji mdogo tunaenda vitongoji, uchaguzi wa vitongoji. Tukitoka vitongoji.